Hakuna ushauri ambao unanikwaza na kunikera kama ushauri ambao vijana wanaambiwa chapa kazi kwa bidii, fanya kazi sana, chapa kazi. Ni ushauri wa ovyo sana. Kwa sababu gani? Let us look in real life. Watu ambao wanafanya sana kazi, kazi kubwa, kazi ngumu. Mtu ambaye anabeba zege kwenye gorofa la 8 anapeleka kule. Angalia watu ambao wanafanya kazi za uvuvi. Mtu anaingia baharini, katikati ya bahari anavuta nyavu mpaka anakuwa na misuli. Angalia watu ambao wanafanya kazi kwenye kilimo, wanafanya palizi, mtu analima kwa jembe siku nzima, anachapa kazi kwa bidii, lakini mwisho wa siku ni maskini. Angalia watu ambao wanafanya kazi ndogo tu, mtu ni engineer, mtu ni architecture, mtu kazi yake ni kuandika. Tuangalia mfanyabiashara. Mfanyabiashara anampa gari dereva na conductor waenda kukomaa siku nzima, wanarudi usiku saa 5. Yeye amekaa nyumbani anasubiriwa aletewe hela. Kwa hiyo mtu ukiwa unafanya kazi, angalia vitu vitatu. Je, kazi yako ni efficient? Je, kazi yako ni productive? Je, kazi yako ni consistent? Hivyo vitu vitatu ndio vitakufanya wewe uwe tajiri. Usifanye kazi katika vitu vya ovyo. Don't use your time on useless stuff. Angalia vitu vitatu: efficiency, productivity na consistency. Vitu vitatu vitakutajirisha. Kama hii ni mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe. Pia usisahau kulike na kucomment kwa sababu imekaa poa sana.